Kawaida nilisema mwanzo tumewaonyesheni migebuka ile. Tulikuwa Kibirizi. Kibirizi ni sehemu moja kubwa sana, uvuvi mwingi unapatikana hapa wa samaki, hususa kama hawa migebuka, nyamnyam, mteke, nyamnunga, dagaa zote zinapatikana hapa na wale samaki wakubwa wakubwa.
Wale samaki
Kwa hiyo mida hii sasa tuko hapa Kibirizi kama mnavyoona, hii ni mitumbwi kama mnavyoona kwenye vipe, kama mnavyoona mandhari mazuri kabisa ya Kibirizi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Mwanzo mlivyoona ile migebuka ile ndio ilikuwa imevuliwa pale. Na ile migebuka tayari ilikuwa inanunuliwa ili ipelekwe sokoni. Kwa hiyo na sisi tukasema hivi hapana, kama kawaida, endelea kutufuatilia katika hatua moja baada nyingine, kuwa na Dany Mo, kuwa na bosi.
Lady.
Kwa hiyo ndio hivyo, mama Maokoto, uambie habari hapa, tuko Kibirizi, watu wapajue.
Yani kwa kweli hapa Kibirizi habari ni mpya, yani mambo shamra shamra. Unavyoona, angalia, kuna maboti, kuna watu wengi wako wanafanya kazi za hapa na pale. Yani nakwambia mwezi huu ni mwezi wa kuvua samaki nyingi nyingi. Yani hapa ninawaambia kila mmoja aliyeweza kutoka hapa kwenda sehemu moja au sehemu nyingine aweze kurejea kuja kununua samaki. Yani mambo kabisa yako shwari, mambo ya midamshi, hamna shida, hamna tatizo, yani mambo yako buruburu.
Mama Maokoto.
Yeah.
E bana, mtu yoyote yule wa Kigoma yuko nje ya mkoa wa Kigoma aje jamani, dagaa zilalenze chane, umuteke uliho, inyamnyam ziliho, imigebuka iliho, ye baba we, imikeke yosi autegeliki muganuze.
Chane chane keke uze wigulie jamani, vilalenze.
Kesho yake asubuhi na mapema wanakuja na samaki. Lakini vile vile nasikia kwenye samaki wengine wanaitwa filimaya. Sijajua kwamba filimaya, mimi wakati natoka Dar es Salaam na kuja Kigoma nasikia filimaya filimaya, nikajua ni jina la tajiri mmoja mkubwa sana Kigoma, kumbe ni samaki.
Filimaya ni samaki ambao wanatokana na nyavu. Hizo nyavu ndo zilisababisha samaki waitwe filimaya, lakini sio mbaya. Filimaya analiwa, filimaya tunampika, tunamtafuna vizuri, hana shida kabisa.
Mambo yanakuwa bulubulu. Safi sana. Safi sana. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana, tuko pamoja. Nitaendelea kuhabarisha sana mambo mengi mno katika mkoa wetu wa Kigoma. Kama nilivyosema, nipo nyumbani, ndo Kigoma ndo kwetu kwa kina Dany Mo. Kwa hiyo nipo safari baada ya safari, naonesha kila aina ya vitu vinavyopatikana Kigoma, naonesha vitu ambao asilia katika mkoa
wa Kigoma.